Sasa tukiangalia makosa hatarishi. Makosa hatarishi kwenye mabasi ni kama mwendo kasi, ni kama kujaribu kuyapita magari mengine pasipo kuchukua tahadhari. Haya makosa kama madereva kuwa wamelewa wakati wanaendesha magari. Haya ni makosa tu kwa uchache yanayofanywa na baadhi ya madereva mabasi yanayosababisha ajali mbaya. Sasa kupitia mpango kazi yetu ya askari ambao tumeshawapanga na vitendea kazi kioperesheni, leo tumekuwa na operation kubwa katika mkoa huu. Kama mnavyoona hapa tulipo, gari anasimamishwa, mabasi tunakagua mwendo kasi kwa kuangalia katika speed radar zetu, kwa kuangalia katika vehicle tracking system, lakini pia tukitia shaka kwa dereva yote yule kwamba pengine ameendesha, pengine amelewa, au tukiwa na taarifa za kutosha, tunawapima pia vilevi. Lengo letu ni nini? Lengo letu ni kuendelea kuwahimiza madereva kufuata sheria za usalama barabarani wanapokuwa wamebeba abiria au wanapokuwa wanaendesha magari tu katika hali ya kawaida. Sheria ya usalama barabarani katika swala zima la kusafirisha abiria iko wazi kwamba dereva wa basi anatakiwa kwenda mwendo wa kilomita 80 kwa saa na kilomita 50 kwa saa kwenye makazi ya watu. Sasa utaona madereva wengi kwenye makazi ya watu wanapita na mwendo mkubwa.
Anayekimbiza sana basi yeye ndo baadhi ya abiria, na taarifa zilizopo ni wengi, eti ndo wanapenda kupanda hiyo basi. Na hata wakiwa kwenye basi abiria, dereva ambaye anaendesha mwendo wa kiserikali wanamchukia, na akikimbiza basi wanamwambia kesho hatupandi. Na kama kuna abiria miongoni mwao katika hiyo basi akikemea, abiria wote wanamkemea kwamba wewe ni mnoko, kama vipi shuka, usitucheleweshe na vitu vya. Sasa tumekuja na kauli mbiu inayosema abiria anayeshabikia mwendo kasi na kupenda kupanda mabasi yanayokimbia sana ni mshamba. Lugha ya ushamba ni ya kudhalilishaji, lakini sasa mimi mwenyekiti hapana budi nimeipitisha kwa sababu nawatetea, kwa sababu ukiwatetea sana bila kuwaambia ukweli kwamba haya ni mambo ya kizamani. Wewe unatetea mwendo kasi alafu unaenda mbele miguu inavunjika, watu wanakufa. Sasa huo ni ushamba.
Malori ndio sasa yanakula watu sana. Kwa hiyo tatizo hilo tulikuwa tunaliomba kwamba lizingatiwe kabisa, ili watu kwamba waelezwe na madereva waelezwe, kama sivyo hawezi kutii hiyo nani matatizo kama hiyo, basi bora yeye apumzike tu. Kama sio kupumzika, madereva nao hizo wakaguzi wafanye kucancel hizo maleseni zao, kwa sababu unajua ukishawekewa X unajifunza utakula nini nyumbani, utalishaje familia yako. Sasa kwa hiyo unapotii matatizo kama yale yanakusaidia wewe na maisha yako ya kesho. Sasa wao wanaofanya ajali maisha yao yanakuwa wanaona karibu, hawaoni mbali. Sasa hiyo sio maendeleo hayo.
Asilimia kubwa kwa sasa hivi, asilimia kubwa watu wengi wameelimika. Hakuna mtu labda anataka spidi sana, na endapo utakimbia uwaga anakuuliza kabisa, kitu gani kinakufanya unakimbia namna hiyo.